Jumatatu tulivu kabisa tarehe 19 mwezi wa 7 2021, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani, huku tukikutaka radhi kwa kukosa magazeti kwa siku ya jana ya tarehe 18 mwezi wa 7 2021, siku ya Jumapili. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba mara 4 Bocco kinara, na habari nyingine inasema Ihefu Gwambina JKT kwa heri. Dr. Mwinyi ataka kalenda Zanzibar Marathon. Lulu wapata mtoto wa kiume. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Gekul asema halmashauri zitenge fedha za michezo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti hili likipambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa wanakabidhiwa kombe lao, wakiwa wanashangilia baada ya kukabidhiwa kombe lao la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara 2020 2021. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Ihefu JKT Tanzania zashuka VPL Bocco kinara, kasi yaanza kesi ya Yanga Morrison leo. Tusubiri tuone majibu yatakuwaje, maana tunaambiwa kwamba tarehe 22 majibu yatafahamika na tarehe 23 Yanga wanadai kuwa sasa watakuwa tayari wao ndio mabingwa badala ya Simba Sports Club ambao katika gazeti hili habari picha inaonyesha kuwa wanashangilia ubingwa wa ligi kuu 2020 2021. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe nalo likipambwa na habari kubwa ya Simba kupewa mwali Bocco akitwaa kiatu cha dhahabu. Gwambi na JKT Ihefu za shuka daraja, Coastal Union versus Mtibwa kucheza mchujo ambao ni playoff. Na gazeti likionyesha Simba wakiwa na kombe lao baada ya kukabidhiwa kombe hilo la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, gazeti likisema kuwa Simba yapewa mwali, Bocco atwaa kiatu. Giroud asema nataka mataji na Milani. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Ihefu Gwambi na JKT zaifuata Mwadui ligi daraja la kwanza, Bocco atua kiatu cha dhahabu, vita sasa za hamia fainali FA playoffs. Wa playoff inaanza tarehe 21 ya mwezi huu wa 7 2021. Gekul aagiza upanuzi kituo cha kimataifa cha michezo Malia. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Gwambi na Ihefu JKT Tanzania zaaga ligi kuu. Rekodi, Simba imetoa ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya 4 mfululizo. Serikali yatia nguvu Malia katika kituo cha michezo Malia. Rais Mwinyi apiga chapuo marathoni ni huko Zanzibar. Giroud ataka mataji. Bandari yajipanga upya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema This is Simba. Simba hapa wakishangilia kombe lao la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kukabidhiwa rasmi hapo jana kwa kushinda mchezo huo magoli 4-0 dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na gazeti hili linapambwa na habari picha hiyo kubwa likisema This is Simba, na habari nyingine nasema Zuchu aongoza wasanii wa kike Afrika Mashariki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema baba lao Simba yaandika rekodi ya komba kila kitu, Bocco apindua meza kibabe. Ni baada ya kuwa benchi Simba Mugalu kama amefikia kwa magoli 15 na yeye kuingia kwenda kupindua meza, ambapo Simba walipata penati na yeye kuifunga penati hiyo na hatimaye kufikisha magoli 16 ambayo yameweza kumpa kiatu cha dhahabu. Na baada ya michezo yote hiyo ya ligi kuu Tanzania bara hapo jana, basi msimamo unaonekana kama ifuatavyo, ambapo Simba Sports Club wamemaliza michezo 34 wakiwa na pointi 83, Yanga pointi 74, Azam pointi 68 na Biashara United katika nafasi ya 4 pointi 50, hao wote wakienda kucheza michezo ya kimataifa. KMC nafasi ya 5 pointi 48, Polisi Tanzania pointi 45, Tanzania Prisons pointi 44 sawa na Dodoma Jiji nafasi ya 8 pointi 44, lakini wanatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 9 Namungo FC pointi 43, Mbeya City nafasi ya 10 pointi 42. Nafasi ya 11 Ruvu Shooting pointi 41, nafasi ya 12 wapo Kagera Sugar pointi 40. Nafasi ya 13 wapo Coastal Union pointi 40 na Mtibwa Sugar pointi 39. Hawa wawili Coast na Mtibwa Sugar wakienda kucheza playoff. Wale wanaoshuka ni JKT Tanzania, Ihefu, Mwadui na Gwambina FC, zote hizo zikishuka daraja. Habari nyingine nasema hapa ni Simba wakiwa wameshinda magoli 4-0 katika habari picha katika gazeti hili, na wakiwa na kombe lao wakiwa wanafurahia. Msitufokee, njooni Kigoma. Hawa ni Dar es Salaam Young Africans wakishikwa na Dodoma Jiji wakishindwa kufungana huko makao makuu ya nchi Dodoma. Yanga kuweka kambi Morocco. Hersi amaliza show yote. Basi huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na hapa kukiwa na matokeo ya michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo iliweza kupigwa. Basi kuweza kuijua matokeo hayo, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Mpunga Man United yatenga mshahara mnono kwa Varane. Basi hao ni Man United wakijiwinda kwa Varane. Mabao aliyofunga Varane mechi 360 Madrid. Ni mabao 17 ambayo ameweza kufunga huko Madrid akicheza mechi 360. Ikinaonyesha kuwa ni mabao machache kweli kweli, na wao wakiweza kumchukua kwenda kule katika ligi ya Uingereza yani EPL. Na gazeti Championi leo Jumatatu linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga hii ni hatari, yawapiga bao kali Simba. Yamchukua mchezaji kipenzi wa Gomes. Mabosi Simba waitana fasta. Na habari nyingine nasema yamalizana na majembe 4 fasta. Hiyo ni Yanga. Ipo ni Fiston Mayele na nani na Bryson. Fiston na Bryson ambao ndio tayari wameshamalizana na Yanga. Na habari nyingine nasema asanteni na kwaherini. Simba ikishinda magoli 4-0 huku wakipewa kombe lao la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na Bongo Top 5 2020 ni Simba, Yanga, Azam, Biashara na KMC. Hao ndio top 5 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ngasa Yondani wagoma kuagwa ni ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Gomes ahamishia hasira kwa Yanga katika mchezo wa FA huko Kigoma. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yambakiza Niyonzima Dar es Salaam. Kwa lipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na basi tumalizie na gazeti la Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Rayvanny ampa nyodo Paula. Mauaji mengine ya kutisha, ukijua mwamba aliyeuawa na kujiua kwa risasi. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili na watatu ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Lulu apewa darasa malezi ya watoto. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatatu njema.